Walijikuta mali zao nyingi sasa zilizokuwa rehani zinaweza zikachukuliwa. Hilo tatizo lilikuwa kubwa sana katika nchi za Latin America, nchi za Amerika ya Kusini. Lakini baada ya miaka ya 1980 imekuwa ni vigumu kabisa kwa masharti ya aina hiyo kuja, isipokuwa pale tu ambapo nchi yenyewe itakuwa imejiruhusu kuweka rehani its critical assets, yani rasilimali zake muhimu. Lakini benki nyingi duniani sasa zinajua kwamba hakuna faida ya kuikopesha nchi ambayo haina uwezo wa kukopesheka, alafu baadaye udhani kwamba unaweza kwenda kukamata mali zake, kwa sababu mfumo wa dunia nao pia umebadilika. Na hasa ukichukua miaka ya 80 tulipokuja na ile Paris Club, walipolazimika nchi tajiri kuja na Paris Club ili kuzisaidia nchi hizi ambazo zilikuwa za HIPC kuweza kumudu madeni. Hiyo imeleta pia niseme moral obligation kwa nchi yenyewe inayotoa mkopo kujua kwamba mwisho wa siku dunia itatushangaa tumeipa nchi mkopo, alafu tukijua kabisa ilikuwa haina uwezo wa kulipa, alafu tena tukamate mali zake, na tukikamata mali hizo tunawaingiza watu hao katika lindi la umaskini. Na kwa upande wa Tanzania mimi niseme jambo kama hilo haliwezi kutokea. Moja, tunakopa, tunakopesheka kwa sababu tuna uwezo wa kukopa. Hauwezi kwenda kukopa toka mwanzo umeamua kutokulipa. Nchi haiwezi kuwa na uhuni wa namna hiyo kwamba unakwenda kukopa toka mwanzo unaona huna uwezo wa kukopa au hautakopa. Kwa hiyo Tanzania inakopesheka na imefika mahali pa kukopesheka kwa sababu uchumi wake umekuwa ni imara, na sasa tumetoka kwenye uchumi tumeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukopa na kulipa, na rekodi ya kulipa nayo ni muhimu sana katika nchi kuweza kukopesheka. Kama hamna rekodi ya kulipa, si rahisi sana kupata aina fulani ya mikopo ambayo ni muhimu kwa maendeleo. Kwa hiyo kwa miaka ya karibuni magazeti yameandika vitu vingi sana, na kumekuwa pia na fake news. Sitaki kuitaja nchi moja ya Kiafrika ambayo ilisemekana kwamba bandari yake imekamatwa kwa sababu ameshindwa kulipa mkopo wa aliyowajengea reli, lakini wote tunajua kabisa kwamba taarifa hiyo haikuwa ya kweli, kwa sababu mkifika mahali pa kushindwa kulipa mikopo mtakaa mezani na kufanya rescheduling. Kwa hiyo ni kweli kumekuwa na maelezo hayo kwamba nchi inaweza lakini mengi sana yalitokea kati ya mwaka 1890 mpaka mwaka 1945. Baada ya hapo ilipoanzishwa the International Bank for Reconstruction and Development, ilipoanzishwa International Monetary Fund, masharti ambayo yataifanya nchi mali zake muhimu zikamatwe kwa sababu ya madeni ambayo nchi imekopa si rahisi. Labda itokee jambo ambalo sio la umakini. Lakini kwa upande wa Tanzania tuko makini kabisa, kama nilivyoeleza kwamba tunahakikisha vigezo vyote vipo, lakini pia chini ya sheria sura namba 134 tuna vyombo ambavyo vinahakikisha mikopo inayokopwa imefuata vigezo vyote. Lakini baada ya hapo lazima ipelekwe bungeni ili bunge liidhinishe katika bajeti yake ya kila mwaka. Na ndio maana ukitaka kujua Tanzania imekopa kiasi gani, nenda tu chukua vitabu vya bajeti, utajua kabisa katika mwaka huu katika miradi ya maendeleo kiasi kilichokopwa ni hiki, hiki kutoka huku, hiki kutoka huku, hiki kutoka huku, na utaratibu wake wa kulipa uko hivyo. Na mimi kwangu muhimu ni sisi wenyewe kuwa makini, tukope mikopo, na nchi imekuwa makini, imekopa mikopo kujenga reli, imekopa mikopo kujenga barabara. Kwa mfano tu nitoe mfano, barabara ya Morogoro kwenda Iringa ilijengwa mwaka 1956 ndipo ilipokamilika. Mkopo wake nadhani governor atatusaidia, umemalizwa kulipwa miaka 4 iliyopita au mitatu iliyopita. Kwa ni mkopo ambao ulichukuliwa mwaka 1956, umejenga barabara ya Morogoro Iringa kwa rami, na ilikuwa ni mkopo wa muda mrefu, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalipwa ni Australia, ni New Zealand, na kama niko sahihi governor atanisahihisha, mkopo huo umemalizwa kulipa miaka 4. Kwa hiyo ina maana tulikuwa na mkopo ambao umechukua miaka 60 kabla ya kuanza kulipwa au 40 kabla ya kuanza kulipwa. Kwa hiyo hiyo ndio dhamana kubwa ya Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini nimeeleza jitihada kubwa ambazo nchi hii daima imekuwa inafanya ili kuleta maendeleo, na miongoni mwa benki iliyoanzishwa kwa shughuli hiyo, labda ni wakati mwafaka wa kuiangalia upya tena, ni Tanzania Investment Bank ambao mwaka 1971 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaianzisha ili kuchochea uwekezaji katika viwanda, katika kilimo, kwa sababu benki za maendeleo zina uwezo wa kutoa mkopo wa muda mrefu tofauti na benki za biashara.
Na nadhani katika mjadala huu wa umuhimu wa usimamizi wa mikopo pia hilo nalo ni wakati mwafaka tuliangalia. Tunahitaji benki ya maendeleo ndani ya nchi yetu ambayo itatusaidia kusimamia na kutoa fedha kwa ajili ya miradi ambayo inahitaji uwekezaji wa muda mrefu ili nchi iweze kupiga hatua, na hasa katika maeneo ya viwanda, kilimo. Wizara ya Katiba na Sheria inahusika sana kuhusu usimamizi mzuri wa mikopo kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sheria ya uendeshaji wa shughuli za Mwanasheria Mkuu wa Serikali sura ya 268 ambayo ni sheria namba 11 ya mwaka 2005 imeipa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu dhamana ya kupitia mikataba yoyote inayoingiwa na nchi, iwe ni ya ununuzi, iwe ni ya mikopo, iwe ni ya jambo jingine. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ina jukumu kubwa sana baada ya majadiliano yote ya mikopo kuwa yamefanywa na Kamati ya Madeni ya Taifa na mkopo umeonekana umefikia vigezo vyote, yenyewe kupitia upya na kufanya kitu kinaitwa vetting na kutoa legal opinion. Kwa hiyo mkataba wowote hauwezi kusainiwa bila Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kutoa legal opinion. Na jambo la kwanza ambacho Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali chini ya sheria hii inafanya ni kurudi kwenye sheria ya mikopo, misaada, yani government loans, grants and loans guarantee act, kuona kwamba masharti yote yamekamilika. Moja, kujiridhisha kwamba huo mradi upo, kwa sababu sisi hatukopi kabla ya mradi. Ni lazima uwe na mradi. Mradi huo sasa ndio uonyeshe kwamba fedha hii itatoka na vyanzo vya ndani, lakini fedha hii itahitajika kukopwa ili tuweze kutekeleza. Kwa hiyo ni lazima mradi huo uwe upo, na mradi huo uwepo maana yake ni kurudi kwenye budget. Je, mradi huu tunaozungumza uko ndani ya mpango wa maendeleo ya miaka 5? Uko ndani ya budget inayohusika? Jibu ni ndio. Baada ya hapo ni kwenda kwenye masharti. Na masharti, kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba masharti hayo, moja, hayawi masharti hasi yanayoumiza nchi. Kwa hiyo kuna vigezo vya kuangalia kuhakikisha masharti hayo hayawi hasi, na mojawapo ni kama hayo ambayo ameeleza governor kwamba hatuwezi kukubali masharti ambayo yanataka serikali iweke dhamana ya rasilimali zake za kimkakati, iwe ni viwanja vya ndege, vinu vya kufua umeme, benki kuu yenyewe, au rasilimali zozote zile. Ingawa kwa mujibu wa sheria za kimataifa kuna vitu ambavyo vina enjoy tunaita state immunity, lakini ukiondoa vile ambavyo havi enjoy state immunity, bado lazima tuhakikishe kwamba kama kuna swala la dhamana ambayo sio lazima iwepo kwa sababu nchi yenyewe ni dhamana, basi ni lazima hayo masharti ya dhamana yawe ni masharti ambayo hayagusi au hayaweki rehani rasilimali yoyote muhimu ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na madini ambayo hayajachimbwa. Ziko nchi nyingine tunapozungumza leo tayari wamekwisha kopa na dhamana yao ni mafuta walionayo, ni gesi walionayo, ni dhahabu walionayo, ni almasi walionayo. Sharti hilo sisi hapa halitakubalika. Hatuwezi kukopa mkopo leo na tukaweka dhamana rasilimali ambayo itawaumiza wajukuu na vitukuu vyetu. Ingawa najua kuna hapa Tanzania ambao waliwahi kuthubutu kwamba tujenge miundombinu yetu kwa kukopa hela sasa na tuweke dhamana rasilimali hizo, lakini nashukuru serikali hilo haikuikubali. Lakini pia ni kuangalia utaratibu wa ulipaji, schedule of payment, ili baadaye kuepuka default, kwa sababu inapotokea default maana yake mtakwenda sasa kwenye mambo ya arbitration au kwenda mahakamani, na tunafahamu kabisa mahakama za kimataifa kwa kiasi kikubwa sana zitawapendelea hao ambao tumekopa kutoka kwao. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inafanya yote hayo kuhakikisha mikopo tunayokopa, moja, uko mradi ambao umeidhinishwa na ni mradi ambao ni muhimu na ni mradi ambao una maslahi kwa taifa, lakini pili, hakuna masharti hasi katika mkopo huo ambao baadaye wataiumiza nchi, au kwa Kiingereza tunasema onerous conditions. Hakuna onerous conditions katika mkopo huo. Na niseme kwamba mpaka sasa ukiangalia mikopo yote ambayo tumeichukua, yote inakwenda katika kujenga misingi ya uchumi wa nchi. Mikopo yote ambayo imechukuliwa imekwenda kwenye miradi ya maendeleo na miradi mikubwa ambayo inatupa uwezo baadaye wa kuweza kutoa huduma bora. Ukiangalia katika muda wa miaka 6 hii iliyopita, tumewekeza sana katika miradi mikubwa ya umeme, miradi mikubwa ya miundombinu, miradi mikubwa ya nishati, na sasa tunaanza kupeleka maendeleo hayo katika elimu, katika afya, katika maji, katika barabara vijijini. Mimi nikiangalia msukumo wa serikali sasa ni kuboresha maisha ya wananchi vijijini na maeneo ya mijini kwa kuwa na msingi imara wa kiuchumi ambao ndio hiyo mikopo imekwenda kuiweka.